Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Mwijaku iliyomwonyesha akianguka alipokuwa anajifanya ni mganga wa kienyeji wa kuzuia mvua mbele ya NANDY na BILLNAS, ambapo ilikuwa ni kwenye kikao cha harusi yao leo bana. Unaona bana, Mwijaku bana, mtangazaji maarufu Mwijaku amepiga mweleka Mikocheni jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari. Tukio hilo lililotokea kwenye kikao cha harusi cha mastaa wawili wa Bongo Flava NANDY na BILLNAS, ambao Mwijaku alikuwa akijifanya yeye ni mganga wa kienyeji mwenye uwezo wa kuzuia mvua. Wakati akiendelea na mbwembwe zake, kapiga mweleka na kusababisha watu walioshuhudia tukio hilo kuvunja mbavu kwa kucheka bana. Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea hiyo ni hii hapa, ambao Mwijaku bana akijifanya ni mganga wa kienyeji, lakini kilichomtokea. Twende tukacheki video hii hapa, kisha turejee kusoma komenti za wadau.
Mvuli ndio nimshushe NANDY, hawezi kushuka. Naisimamisha mvua. Mvua shinda. Mvua simama.
Leo kazi ipo.
Nataka nitumie uwezo wa Kigoma hapa kuisimamisha mvua.
Sasa,
na hii lazima ikate. Kata.
Sasa baba, hiyo ikikataa kukata hiyo.
Kata.
Ikikataa kukata tutamwona mzushi tu.
Kata, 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 kata.
Jamani,
baada ya kucheki video hiyo bana, watu wamekuja na wakuweka komenti zao wakasema kwa mbavu zangu Mwijaku, mbavu zangu Mwijaku, lakini sasa kielele chake. Huyu hapa alisema sasa kielele chake, lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kulia na kisha jamani da mmecheka bana, mbwa huyu atakuja vunjika, akaweka emoji za kulia. Mbwa huyu atakuja vunjika, akaweka emoji za kulia. Atakuja kuumia huyu jamani, Atakuja kuumia huyu jamani. Lakini huyu hapa alikuja, ukijikuta gwiji, hicho ndo kitakachokuja kukutokea. Hayo ndo madhara ya kuingilia kazi za magwiji kina Mwamposa. Lakini mvua anashusha Mungu, wewe unaikemea jamani. Akaweka emoji za kulia, mtakuja mvunjike. Mvua anaishusha Mwenyezi Mungu, afu wewe unaikemea, mtakuja mvunjike bana. Hakika Mungu anadhalilisha, ana njia nyingi za kutuonyesha ukuu wake. Hakika Mungu anadhalilisha, ana njia nyingi za kutuonyesha ukuu wake. Kazi iendelee. Kielehele huyu baba sana. Unaona hapa alikuja akasema kielele sana huyo jamaa, lakini baada ya yeye kukemea mvua imemkemea yeye mwenyewe. Baada ya mvua, yani baada ya Mwijaku kuikemea mvua, mvua ndo imemkemea. Mungu hataniwi bana. Lakini huyu hapa alikuja, Mungu hataniwi, anafanya utani na Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba utatafuta trending tu hiyo, unatafuta trending tu hiyo. Lakini huyu hapa, usikubali maumivu yoyote, achana na mtu anayeitwa Mwenyezi Mungu, muache kabisa, ongelea mambo mengine na wala hataki utani. Lakini huyu hapa du, yani ndo kaanguka hivyo. Hehe, hakika kaanguka yeye, ila aibu naona mimi. Kumekucha jamani, kumekucha jamani, Mwijaku kaanguka tena huku, ugonjwa wake umemrudia. Ana ugonjwa tena jamani, eh? Mwijaku una ugonjwa gani tena bana, eh? Huyo atakuwa ni ndugu yako wa karibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ajaanguka bwana, sema aliteleza, ajaanguka bwana, sema aliteleza. Lakini muogope Mungu sana Mwijaku, shetani saa nyingi hapendi ujinga. Shetani saa nyingi hapendi ujinga, da noma sana. Lakini huyu hapa asubuhi kupaza ving'ora, we ni mpuzi, umelipwa shingapi jamani? Kama bado hujacheki jamani, hakika amekomeshwa huyu mbwa huyu, eh? Watu wamesema acha utani na Mungu, Mungu hataniwi bana. Lakini huyu hapa akuja, ha, mi siwezi kufeli hivyo bana, eh? Da, mimi siwezi kufeli mzee, njoo huku bana, Baba Levo pacha wako chali, eh? Mzee njoo huku, Baba Levo pacha wako huku chali jamani, chali cha mende bana. Weka komenti yako hapo chini baada ya kutazama video na komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.